Zaidi kati ya wale candidates wengine. Na sisi kama jamii hatuna jambo lingine la kusema ya kwamba tutaenda kutafuta watu wengine kule nje. Mwenda tumemuidhinisha na yeye anatosha kuwa msemaji wetu wa jamii. Kule katika uchaguzi, sisi kama jamii tunapatia wale jamii wengine kura zetu. Tuseme kama gavana tukampatia kura zetu. Tuseme kama women rep, tuseme kama senator, tuseme wale viongozi wengine, hata rais wa Kenya tunampatia kura zetu, bwana Headmaster. Lakini ikifika wakati wa kugawa rasilimali, sisi tunakosa juu ya meza. Sikuweza kupata ile kura ya ushindi Mheshimiwa Kiambi alipata. Yeye ndiye MCA wangu hata wakati huu hapa Wabera Ward.
Kabisa.
Na wakati wake ni vyema tunampatia heshima yake kama MCA.
Yes.
Maana hata mimi wakati nitachaguliwa nitahitaji hiyo heshima, bwana Headmaster.
Naam, asante sana mtazamaji wa Headmaster Networks, karibu tena ndani ya Sema na Headmaster hapa. Hii leo tuko na Mheshimiwa George Kariithi. Aliwania wadhifa kuwa MCA wa Wabera Ward. Amekuwa kiongozi ambaye amekuwa akipigania haki za wakazi wa Wabera na kaunti ya Isiolo. Hii leo tuko naye, is very vocal, tutakuwa tunasema naye, lakini tunashukuru pia Bishop Lokati Cafeteria sababu ya kutupatia hii space tuweze kuja na pia kuweza kusema na baadhi ya viongozi hapa. Unapata huduma tofauti, kama wewe ni mchezaji wa pool table kuja hapa, kama ni chakula kizuri utaweza kukipata pia hapa. Kama unataka kufanya wedding, mikutano ya kisiasa and all that, tafadhali kuja hapa na utaweza kupata huduma ambazo zimeweza kupitiliza viwango pale moja kwa moja. Bishop Lokati Cafeteria iko opposite Gateway katika barabara kuu ya Isiolo kuelekea Marsabit pale opposite Pente ama hapa ndani ya Catholic Church. Otherwise, acha nimkaribishe mheshimiwa. Mheshimiwa, how are you?
Fine kabisa Adi.
Long time.
Salama bana, long time.
Wabera inasemaje?
Bera iko fiti. Naendelea vizuri, tunashukuru Mungu. Ni maneno tu ya mvua tunafurahia kwa sababu ni msimu ya mvua, ingawaye vile mvua ambavyo inakuja bado hatujaona mikakati mizuri ikiwekwa ya aidha labda ya kuzuia mambo ya miporomoko ama zile drainage system ama labda ile kupanua mahali ambapo maji taka inaweza kupitia.
Kabisa.
So tuko msimu ya mvua na unajua Wabera iko within the CBD, within the municipality, na ambayo labda tungeona mitaro ya kupitisha hiyo maji taka na hizo vitu zingine zikirekebishwa. Unajua wakati wa mvua mambo ni mingi, so na wakati mwingine maji inapokuja labda haikosi ile mkondo yake. So wakati huu tunangojea mvua, tunaona mawingu ni mingi, tunaambia wakulima tu waende shamba, ndio pia tutafute mambo ya vyakula, sababu kumaliza mambo ya njaa lazima tuende shamba na tuwe na ukulima bora.
Kabisa.
Naam.
Umeanza kwa moto sana, umepotea sana, hatuja kusikia umekuwa wapi after elections. Nimeona umekuwa MC.
Mimi tumerudi katika shughuli za kawaida, bwana Headmaster. Najua sasa 2022 tuling'ang'ana sana. Tuling'ang'ana sana na tukitafuta kura ya mambo ya MCA ili kuboresha miundo msingi na kuboresha Wabera at least ndio iwe katika kiwango kingine cha kutambulika katika kaunti. Lakini kura zetu hazikutosha. Tunashukuru wale ambao walitupigia, tunashukuru wale ambao walisimama na sisi. Walitupigia lakini hasikuweza kufaulu, bwana Headmaster. Kwa hivyo tulirudi katika shughuli za kawaida. Unajua lazima maisha iendelee.
Kabisa.
With the politics, without politics. Kuna mambo ya familia, kuna maisha ya hapa na pale, kuna biashara na mambo mengi ambayo tunaweza kurudi kule mashinani na kuweza kuendelea kufanya.
Yes.
Zaidi mambo ya ukulima.
Kabisa.
Kwa hivyo tulirudi huko mashinani.
Umekuwa mkulima.
Tumekuwa mkulima wala headmaster, na tunaambia watu waende walime.
Kabisa.
Shamba si mbaya. Unaweza enda ulime ma vitunguu, Ulipe nyanya, ulime mahindi, ulime viazi na basi maisha inasonga mbele.
Kabisa. Muhimu sana.
Naam.
Sasa turudi kwa jamii. The reason why nimekuita hapa ni kwa sababu ya jamii yako ya Ameru.
Naam.
Tuko na Igembe, tuko na Igembe, tuko na Tharaka, tuko na Imenti, na wengine wote ambao ni wa Meru.
Yes.
But sasa shida, tumeona mvurugano, sio jamii ya Meru peke yake, pia jamii zingine tumeona, lakini wacha tudiscuss hii yako kidogo because it's been for long. Shida iko wapi? Mbona hamwezi ongea kwa lugha moja maybe?
Bwana Headmaster, familia ikiwa kubwa na muwe wengi, unajua mawazo ni tofauti, pia mawaidha ni tofauti, opinion pia ni tofauti, lakini at the end of the day nyinyi ni watu wa familia nyinyi wote ni watu wa familia moja.
Moja.
Jamii ya Wameru haina mgongano. Jamii ya Isiolo, utakumbuka kwamba katika mji wa kaunti wa Isiolo we are the second largest community. Baada ya Borana, sisi kama jamii ya Wameru ndio the second largest community, na hii ni familia kubwa, na vile ambavyo tunasema kwamba pia kule ndani kuna clan, ni ukweli.
Kabisa.
Tuko jamii moja, tuko familia moja ya Wameru, lakini kule ndani pia tuko na milango milango, kama vile familia inaweza kuwa kule na hapa kuna ndugu, kuna dada, kuna ndugu, kuna ndugu yule mwingine. Lakini jamii ya Wameru tuko pamoja, sauti yetu ni moja, hatuna migawanyiko, bwana Headmaster. Ingawaje labda unaweza sikia mmoja akiongea hivi, mwingine aongee vile, jamii ya Wameru tuko katika hali moja. Ni vile watu wamebarikiwa tofauti. Wakati huu kuna wale ambao wana harvest. Kuna wale labda wako katika serikali na kuna wale ambao wako ndani ya serikali. Kwa hivyo yule mtu ambaye ako katika system huwezi expect ataongea vile yule mtu ambaye hayuko kwa system anaongea.
Una observe good table manners.
Una observe good table manners.
Wale ambao wako nje kidogo wanasikia baridi na njaa na kila kitu.
So wale wako nje wakigongwa na baridi, wagongwa na njaa, lazima watapiga kelele. Lakini wale ambao wako ndani ya serikali, wao wana observe manners, wana observe discipline, wao wana protect government ambayo imewaajiri na ambayo inawalisha, na hiyo ni haki.
Yes.
Na sisi tunawatakia kila laheri wale ambao walipata nafasi ya kuwa katika serikali hii ambayo ni ya county government na hata kule national, ambayo hii serikali tulitafuta sisi wote, labda hatungetoshea sisi wote.
Kabisa.
Kwa hivyo wale ambao wako kule ndani tunawatakia kila laheri, lakini na wao wasione baya kwa yule labda yuko nje akipata labda nafasi ama labda akipata nafasi ya kupenya kwenye hiyo serikali, wasiweke block, wasiweke block kwa sababu labda hata huyu mwingine pia anatafuta riziki yake.
Wanaweka block. Maybe anaona kama utavuruga ukiingia uchukue nafasi yake, lakini wacha nikuulize, sio mara ya kwanza tumeona hizi visa ambavyo vimekuwa hata katika elections.
Naam. Yes.
Actually, let me ask, last elections mulipigia nani governor?
Sisi jamii ya Wameru like 70% jamii wanaoishi katika kaunti ya Isiolo tulisimama na Mheshimiwa Guyo. Over 70% ni kura ambayo ilimuendea Gavana Guyo, na mimi sina shaka, maana sisi kama jamii ya Wameru tulikuwa na candidates, tulikuwa na Mheshimiwa KT, tulikuwa na Mashuguma, tulikuwa na Maingi, lakini jamii wakati walikuja pamoja, bwana headmaster, walikubaliana kwamba hata KT a step down, a step for Governor Guyo, na tukaenda kule mkutano kubwa kule Regiland, mpaka hata my party leader Bwana Munya alikuja hapa na tukakuja tukajadiliana, tukakubaliana ya kwamba KT aende chini.
Mashogoma. Alikuja, yes.
Tulipokubaliana, ni ukweli, jamii ya Wameru sisi wote tuliweka nguvu yetu pale na tukapatia Gavana Guyo over 70% votes za jamii.
Yes.
Despite mambo ya Imenti nini nini, sisi ni jamii moja na kura yetu huwa tunaweka mahali moja. Utaona Mheshimiwa Mwenda pia tulimpatia over Over 90% zile kura zetu ambazo tulipiga hapa, na hiyo inaashiria kwamba Gavana Guyo alikuwa na sapoti kubwa kwa jamii ya Wameru, namna pia yeye pia angerudisha mkono hivyo hivyo ambavyo sisi kama jamii tulimuunga mkono, tukampatia kura zetu kama gavana wa jimbo la kaunti ya Isiolo.
Kabisa. Tukisalia hapo mheshimiwa, ni nani msemaji wa jamii?
Naam.
Because juzi tuliona Mwenda Thuranira ameambiwa ni msemaji wa jamii. Kiambi MCA wa hapa inasemekana ni msemaji wa jamii. Tuko na wenyekiti, tuko na watu wengi ambao wako ndani. So who is the real? Nani msemaji wa jamii ya Meru hapa Isiolo?
Ni swali nzuri bwana Headmaster. Na mimi nataka niseme ya kwamba mimi kama kiongozi pia wa jamii ya Wameru, na si kiongozi wa chairman ama secretary ama nini, wale tunaita viongozi wa mashinani, sisi tuko na msimamo moja. Juzi uliona kwenye vyombo vya habari ya kwamba tumemuidhinisha Mwenda Thuranira. Mwenda Thuranira kama msemaji wa jamii yetu. Mwaka wa 2022 tulimpatia Mwenda kura zetu kama jamii over 90%, like 80,700 votes. Na kwa kusema ukweli, Mwenda alikuwa amejaribu zaidi kati ya wale candidate wengine. Na sisi kama jamii hatuna jambo lingine la kusema ya kwamba tutaenda kutafuta watu wengine kule nje. Mwenda tumemuidhinisha na yeye anatosha kuwa msemaji wetu wa jamii. Kando na milango yetu ya jamii, kando na klani zetu ndani ya jamii, tumeonelea ni vema tuwe na msemaji, kiongozi ambaye tulimpenda zaidi, kiongozi ambaye tulimpatia kura nyingi. Na niseme ya kwamba hatuna wasemaji wawili bwana Headmaster. Msemaji wetu ni mmoja ambaye ni Mwenda Thuranira. Na kwa sababu gani tumempatia Mwenda Thuranira nafasi hiyo bwana Headmaster? Wakati mwingi sisi kama jamii ya Wameru, wakati tumekuwa katika hali ya uchaguzi, kule katika uchaguzi, sisi kama jamii tunapatia wale jamii wengine kura zetu. Tuseme kama gavana tukampatia kura zetu, tuseme kama women rep, tuseme kama senator, tuseme wale viongozi wengine, hata rais wa Kenya tunampatia kura zetu bwana Headmaster. Lakini ikifika wakati wa kugawa rasilimali, sisi tunakosa juu ya meza.